Ni njema na nyeupe sana. Moja, hii ni katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi ni mwanachama wa CCM kwa imani. Yaani mimi si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna baba yangu kule, kuna mama yangu kule, kuna mjomba wangu kule, kuna rafiki yangu kule. Nilifuatilia, nilichambua, nikafuatilia, nikafuatilia tena, nikafuatilia tena, nikajifunza, nikasoma. Halafu Mungu akanibariki na amenipendelea sana. Nikakaa karibu na watu, nikajifunza zaidi, nikajifunza zaidi, nikajifunza zaidi. Na baada ya tafakuri kubwa, labda ya miaka kama 6, 7 hivi, nilifanya uamuzi wa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kwangu mimi kuwa mwana CCM ni imani. Na kwa nini imani? Ni kwa sababu ya misingi fulani hivi ambayo iko humu ndani ambayo mimi ninaikubali jana, leo, kesho, na hata nikitakapotoboa kwenda mbinguni nitaendelea kusisitiza kwamba ile misimamo fulani kule duniani wakati naishi ilikuwa misimamo ya Chama cha Mapinduzi, niliishi, niliiamini. Lakini uzuri ni kwamba misimamo hiyo pia, bahati nzuri, inaendana pia hata na imani yangu ya dini. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa mwanachama wa CCM si mkumbo, ni imani. Na unajua ukija hapa kwenye Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Ninaamini hivyo, binadamu wote ni sawa, tunapaswa kupata nafasi sawa ya kuweza kutumia uwezo wetu kupambana katika maisha. Kwa napenda sana ifahamike hivi, mara nyingi huwa napenda kuambia watu wote ni vizuri tukakumbushana jambo hilo. Tukakumbushana jambo hilo. Leo hii timu yangu ya production wamenipatia teknolojia hapa. Basi nakuwa wakati wote najifunza funza hapa na mambo yanakuwa mazuri sana. Kwa kabla sijaenda mbali, nataka tusisitize tu kwamba binadamu wote ni sawa, na mimi naamini hilo kabisa kwa moyo mmoja. Ninaamini kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ndio maana mimi siwezi kutukana mtu au kufedhehesha utu wa mtu, na nilikumbushwa hivyo na baba yangu mzazi na mama yangu tangu niko na umri mdogo. Lakini tatu, mimi ni muumini, yani mimi ni muumini wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea, na mimi kwa kweli ni a very proud mjamaa, unielewa? Mimi ni kwa kweli mjamaa ambaye ninajivunia kuwa mjamaa, na ninaamini kabisa tukijitegemea ndio njia pekee, tukijitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Sasa haya mambo mimi sija kariri. Haya ni mambo ninayaamini. Yaani ninayaamini kweli kweli, na katiba hii nimeisoma, nikaisoma na kuisoma nikaielewa. Sasa huku mwisho ukishaamini huwa kuna kitu kinaitwa ahadi za mwana CCM. Hizi ahadi zilianza kwa mwana tano na sasa ni ahadi za mwana CCM. Ahadi ya 6 inasema nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Bwana we, mimi namshukuru Mungu nimekwenda shule, namshukuru Mungu sana kwa nikasema elimu hii nimeipata kwa kweli ni kodi za Watanzania, na nadhani nina kila sababu ya msingi ya kurudisha kile ambacho nimejifunza kwa Watanzania wenzangu. Kwa sababu nami kila siku najua kitu ambacho nimejifunza nanufaika kila siku kwa Watanzania. Sasa basi kwa nini iwe nongwa mimi kushare na Watanzania maarifa ambayo nakusanya kusanya huku na huku huku na huku? Basi mimi na mimi nawaletea wale Watanzania ambao wanapenda kufuatilia, karibuni mfuatilie kwa maana hiyo. Lakini pia na wale ambao wana maarifa wanajua mimi ni huwa mwepesi sana kwenda kwa mtu na kusema naomba unielekeze jambo hili na hili. Kwa hiyo anapotokea mtu anaanza kunipiga nyundo za kichwa za ugoko, nikasema jamani, mimi jamani, wewe shule ya uongozi acha acha acha. Sasa nasema niache, kwani nimefanya nini? Bora unajua kwa watu wa kawaida, lakini sasa zingine unajua wanatokea viongozi wa dini, umefahamu? Nimeshaona viongozi wa dini wawili wamezungumza, sasa kisa bahati mbaya siwezi kuwajibu mimi viongozi wa dini, siwezi kuwajibu kwa sababu kwenye imani yangu ya kidini, sasa ile dini ya kwenda mbinguni, kiongozi wa dini hata akikosea mimi siwezi kuweka kauli, nitafunga mdomo hivi. Kumbuka story ya Sauli na Daudi. Unajua siku moja Daudi alikuwa ameshafika kwenye engo kabisa ya kumpata Sauli na kumdhuru, lakini hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa mpako wa mafuta wa Mungu. Kiongozi yote wa dini mpaka anashika dhamana ya kuwa kiongozi wa dini, mimi naamini dini yoyote ile basi ni mpako wa mafuta wa Mungu. Kwa maana hiyo kuna mimi nitakaa tu kimya kwa unyenyekevu, maadamu sijakosea kwenye katiba ya nchi, sheria zetu, sijakosea katika chama chetu cha Mapinduzi, katiba iko hapa, umenielewa, kanuni, lakini pia hata maelekezo ya viongozi wetu. Ninayosema hapa ni elimu pure.
Wale ambao wanataka kunichonganisha na viongozi wetu washindwe na walegee kabisa. Tena mniache tusivurugane kabisa, mniache.